Tukaongea pembeni.
Kwa nini tuongelee nje na kati ndani kupo?
Ndani joto.
Wewe unani? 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 Unalia nini? Unani? Watu
Toka kipindi kile tulivyokutana mimi na wewe, kuna hali ambayo si ya kawaida katika mwili wangu.
Unaumwa labda au ikoje?
Siumwi, ila tu mwezi uliopita sijaingia period. Huu nao pia umepita hivyo hivyo.
Kwa unamaanisha nini?
Najihisi ni mjamzito.
Una mimba? Ah?
Ankali.
Ah, vipi?
Ah, vipi ankali?
Ah, safi bwana.
Vipi, mbona umekaa hapo? Wafikiria nini?
Ah, kiukweli anko, nini nisikufiche. Kuna jambo nilikuwa nimekaa hapa na skuti na bado sijapata utafiti. Kwa sababu gani? Kuna binti yule mzee Ali yule.
Nani kile kichula kile ulichokiingiza juzi ni ndani?
Aha, hewa. Anadai bana sasa hivi ana pregnancy. Sasa nimekaa ni skuti sielewi yani inakuwaje.
Hebu ankali zungumza vizuri maana si pregnancy bure. Ndo nini?
Yaani anadai kwamba sasa hivi mjamzito. Sasa mimi yani hicho kitu
Halo. Oh, mimi ankali swala hilo bwana ukilifikiria nalo hatari umizi kichwa. Basi mimi nakushangaa ankali wewe hata sijui wawaza kitu gani. Wewe swala la kutia mimba ndio waumiza kichwa. Unajua unapomwona kuku kaenda kwa mganga jua rangi yake imemponza. Na uwezi kunyoa kiduku kama kichwani unaualaza ankali. Kila kitu kina sababu. Mimi nataka kuuliza kitu. Hivi dunia sasa kuna mwanaume anaelewa kweli?
Sasa yangu si ndio utangulia kuliona jua, sasa unatakiwa nijenge mimi.
Basi mimi ndo nakupasha upashike. Hakuna mwanaume anaelewa sasa. Ukimwona mwanaume anaelewa ujue ni mpumbavu. Mimi nataka nikupe kisa kimoja. Wakati nasoma miaka 1922 nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi aitwa Amitabh Bachchan, unamjua?
Ah, Amitabh Bachchan simjue nani bwana, superstar wa India ule wa India Bongo Movie sijui nini.
Basi yule kabla hajapata ustaa wa kuigiza zile filamu, Amitabh Bachchan alikuwa rafiki yangu mimi. Mimi nimesoma naye darasa moja. Tulikuwa tunasoma darasa la 4 Mbagala za KM.
Ah, ushanjua baba.
Basi huku na huku kwenye kusoma soma, yule Amitabh Bachchan akapata demu mmoja hivi. Aitwa nani? Kuna demu mmoja alikuwa naye. Akamtia ujauzito. Baada ya kumtia ujauzito mimi akanifuata, bwana buraza za mama vipi? Tufanyeje mimi nishatia ujauzito nishalibwa. Mimi nikamwambia Amita wewe mdogo wangu. Siku hizi wanaume walei bwana. Basi huku na huku Amita akamkataa yule mtoto. Alafu nikamwambia siri moja bwana. Amita sichokijua yule mtoto saizi kama msanii mkubwa kweli kweli. Wamjua Zuchu?
Ah, sasa sijui si mtoto wa Bi Hadija yule.
Basi ndio mtoto wa Amitabh Bachchan.
Ah we. Hapo umenikosa.
Nakwambia mimi.
Hapo umenikosa. Anko bwana, hapo umenikosa. Okay, sawa. Sasa hiyo inawezekana kwa sababu mimi hata ule ujauzito nimekataa. Lakini sasa mimi hapo unanishaurije? Sitaki.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ankali. Unajua mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Lakini mwanaume hajaumbwa kwa ajili ya mwanamke. Ah, mimi cha kushauri wewe ankali, chapa ilale.
Si ndio?
Tunawashia gia, tunazimia gia.
Ala.
Alafu si kwetu kama lawama kama futa kupakavi. Wewe ukipata mke wa mtu chapa ilale. Hata jimama ukipata jimama wewe luka nalo.
Ama shangazi safi kwa sababu unafanya tunaishi hii nyumba yenyewe, unaona mimi nimekaa tu fronti.
Ah, unaona sasa? Hata jimama wewe luka mama mwenzio bwana. Wewe ukasikia jimama mama ukiona mwenzako aita mama, mama mwenzio sio mama yako.
Ndio.
Wewe luka naye. Mke wa mke mama ndio kitu gani? Hakuna kitu kizuri kama mke wa mtu kwa taarifa yako ndio ujue. Kwanza mke wa mtu ana gharama. Alafu mke wa mtu kama akikwambia anakuja anakuja kweli. Na akisema anakuja kukupa akupa kweli. Kweli kweli. Si umeelewa?
Nishakupata.
Uzuri wa mke wa mtu bwana unaweza kashangaa umekaa kama hivyo. Washangaa kipoti chaji.
Ndio.
Waletoa kipoti kuna pochopocho kila kitu mule.
Naam. Mabruk.
Kunguru kataga ndege bwana.
Ndio.
Ankali bwana, mimi kuna rafiki yangu mmoja aitwa nani huyu? Madenge. Huyo kwenye gazeti huyo.
Yule.
Amenipigia simu hapa naenda kuonana naye sasa hizi.
Ah, si kweli. Eh bana, anko, sikiliza, wewe umeniseti sana, umenichocha sana. Mara Amitabh Bachchan, mara Madenge, wakati Madenge mnamjua katoka kwenye gazeti kichogo yule, mara sijui nani nani. Ah bana, mimi sitaki. Oja mzinga mwana chikecha chekecha.
Nimesha nkano naye bwana, tuongea vizuri.
Basi inshallah.
Ila angalizo ile chama samaki mle ndani umpeke chukuchuku le. Umpwaze.
Ah, sijao.
Lakini je, kwani upende kunielewa?
Mimi nakuelewa sana. Yaani tatizo lako wewe ndio unabishana mimi. Kwa sababu gani? Mimi nilishasema tangia awali. Mimi sihitaji kuitwa baba wala sitaki mtoto. Sasa sikuelewi nini?
Sasa kama uko tayari kuitwa baba, eh? Kipindi kile unanitumia, ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikia raha mwenyewe. Alafu sasa hivi limepatikana hilo, unajua kuniachia peke yangu. Nategemea mimi nitapeleka wapi ile tumbo?
Burudani ilikuwa ya kwangu au yetu sote?
Kama tulikuwa tunapata wote, kwa nini unataka kuniachia mzigo peke yangu?
Sasa iko hivi. Ndio jambo utalibeba wewe na familia yenu.
Familia yangu kivipi? Familia yangu mimi ndo nilikuwa nayo kitandani.
Usiniletee kibezi bwana. Sio kwamba hilo jambo utalibeba wewe na familia yenu. Alafu isitoshe mimi siko tayari kuitwa baba.
Lakini je, unanionea?
Sitaki hivyo.
Haiwezekani kitu tumefanya wewe fanya uniachia peke yangu. Mimi nitafanyaje? Je, huwezi kuniambia kitu kama hicho kile tu mimi nikakukubalia?
Ndio nasemaje hilo swala utalifanya wewe na familia yako. Sijui unanielewa. Sikiliza kwa makini.
Siwezi, familia yangu haikuwepo je.
Na isitoshe kwa sasa hivi sihitaji tena kuitwa baba.
Lakini kwa nini unanionea je?
Unajua mimi kuna shangaa kwa nini unafanya ile jambo linakuwa linachukua uzito sana.
Jambo gani hilo Jay?
Mimi yani naona kama mimi nataka turuke leo.
Unataka leo turuke? Leo. Twende kwangu.
Ah, te. Nendaje kwako sasa? I'm gentleman, unaona mimi naonekana vipi pale?
Kwani unaogopa kwenda kwangu?
Ah, sio kama naogopa ila namna gani pale mimi naonekana vipi mwanaume bwana kwako?
Ah, usihofie, mimi si nimekwambia twende nyumbani. Twende nyumbani Jay.
Mbona sehemu zipo nyingi tu tunafanya majambo na kwa mepesi.
Hiyo ya kuipeleka huko bora unipe mimi. Twende kwangu basi.
Amechocha.
Amna, twende kwangu.
Kwa nini? Kwa sababu namna gani?
Mbona unashtuka shtuka kama hivyo? Mbona kama hivyo anakuja hapo anaanza kujishtukia?
Amna.
Poa, mimi nimekuja hapa na maongezi naye.
Twende tukaongee pembeni kidogo.
Kuna nini ndani?
Twende tukaongee pembeni.
Kwa nini tuongelee nje na kati ndani kupo?
Ndani joto.
Wewe unani? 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 Unalia nini? Unani? Wewe nikwambie. Wewe mtoto wasema nini? Mimi manga yako anayajua yote. Afu anga zako mimi wewe kila siku mimi natimba mtaani kwako alafu wewe unisumbui wewe mtoto mdogo tu. Niko na jela kawaida tu. Afu uniambii chochote tu wewe mchumba. Wewe afu sikiza. Mwalimu unanipa kesi alafu nishasema mtoto wadogo kama nyie mimi nitakuja nimharibu mtoto wa mtu mjue mimi sipendi matatizo. Alafu nyie raia mnachukuliaga poa sometime moja mjue. Mnafeli. Msichukue mimi sio tozi kama mnavyoniangalia. Mimi mtu mbadi na nishawaambia. Sema mama mtu wewe. Wewe nini? Unasemaje?
Hivi na kupima kwenye target. Mimba nauliza mara ya mwisho ni ya nani? Hivi mwanangu, Niliyekuamini, niliyeona na akili kuliko wote watoto wangu niliowazaa, kweli Katuse wa kuniletea kamimba nyumbani Tusekile? Eh? Naongea na wewe unaniletea nyumbani mimba mimi kweli? Kweli wewe unaleta kamimba kwangu? Nilikuamini kwamba Tusekile wewe utakuwa ni mtoto mwenye akili. Umekataa kusoma, umekuja kuniletea kamimba. Aka. Eh? Sasa nataka niseme kosa ulilonifanya kubwa Katuse ni kwenda kutapikia kwenye kitanda changu cha zamani, kitanda cha kamba ninachokipenda. Tusekile wewe. Tuse. Sasa nasema mimi kama baba yako, naomba ukanionyeshe bwana wako aliyekupa kamimba.
Baba nisamehe.
Sawa? Eh?
Nisamehe.
Nisamehe, nisamehe, nikusameni.
Sirudii tena.
Twende ukanionyeshe. Kumba, baba, nakuumiza.
Unaniumiza.
Baba.
Baba bana.
Baba bwana, mshenzi we baba bwana ni. Baba yako mimi. Ungepata kamimba, eh? Eh? Ungepata kamimba. Haya, songeza kwa huyo mwanaume. Tembea.
Wewe ukibaki hapa nyumbani angalia matawa. Haya, twende.
Unajua ankali, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi usinichukulie poa. Mimi nimefanya michezo mingi bwana. Mimi saizi nimetulia ankali. Watu wananifahamu Zamomo vizuri saizi wanamshangaa. Mimi nilikuwa mtukutu bwana. Mimi nishafanya sana usela ankali. Ukazungumzia masela, mimi nimefanya usela kisawa sawa. Wewe acha tu ankali.
Are anko kila siku unanipigia kamba, leo unampigia gani?
Mwaka moja nilikuwa na tagi langu ile tagi ubavu ile. Tukiamua tusema twenda kufanya tukio, basi tukiingia pale atoki mtu. Mtu anapigwa kidevu, apigwa mbakati. Akipigwa combination akikaa akiachia tumbo hivi anapigwa kidevu. Wamjua DJ Yusuf wewe?
Anko wewe bwana una mpya.
Mimi nakwambia tulifanya usela kisawa sawa. Tulikuwa tufanya usela sasa. Nilikuwa na tagi langu, basi kuna tagi langu kulikuwa na mzee Yusufu amjua?
Asante Swaiba.
Nani huyu mtoto huyu? Sabiti Abdul amjua?
Shanipanga.
Adija Kopa?
Jakopa mwanawe.
Mawasama amjua?
Sana.
Basi tumefanya usela kisawa sawa. Alikuwa tukiingia ile mtu apigwa chembe kidevu anakaa.
Hebu twende huko. Tembea.
Mimi nakwambia kweli ankali.
Tembea.
Yumba bwana sana.
Tembea huko.
Vijana sasa hivi wachukulia poa.
Tembea. Na nakwambia utembea, ongoza safari mshenzi wewe.
Tembea.
Aya, nani kafanya uchafu huu? Kati ya hawa wawili ni yupi hapa? Eh?
Joshua.
Shikamoni. Kama mkubwa shikamo, kuwa baada yako mshenzi wewe. Wewe. He. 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 Wewe umefanya nini hapa kwa binti yangu?
Itakuwa imeota tu, mimi mzee simjui kwanza huyo binti yani.
Eh?
Hivi unavyoona mimi simjui.
Amjui. Amjui binti.
Ndio kwanza namuona hapa kama sinema.
Ha, Jay.
Umemsikia nasema na kuona leo? Ndio huyo. Ndio mwenye kamzigo aka, sio? Ndio huyu. Vizuri sana. Kwa hiyo unajifanya mjanja eti.
Mzee kwanza nyuma kuja kwetu kisharishari, mimi nakuangalia tu ujue.
Mimi nimekuja kishangi. Mimi huyo. Mimi nimetoka nilikotoka, nimekuja kishangi mimi. Mshenzi wa tabia wewe. Unaweka mabinti ya watu mimba bila taarifa. Eh? Bila kutoa hata barua. Sisi wazee hatujaweka hata kikao. Chakula hela yako ili uweke mimba vizuri. Mimi kweli.
Ah, sio kama vipi.
Sasa siongee na watoto. Nataka niongee na mtu mzima mwenzangu. Wewe dogo.
Kwanza tafadhali usinionyeshe jiti lako.
Eh?
Maana ukaongea unionyesha hilo jiti.
Eh?
Hebu zungumza na watu kibusara, ukikuta busara basi zungumza kibusara.
Ndio. Sasa nisikilize. Tujadili jambo ambalo amelifanya hapa ndugu yako.
Sasa sisi hatuhusu nini hiyo mimba?
Haujui yahusu nini? Kijana yako sikaweka mimba hapa. Sasa wewe sikuhusu kwa nini?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama katia mimba ni vizuri, ila si hatuhusu nini bwana?
Ah, hayahusu.
Sasa wamekuja hapa kwetu sisi wataka nini?
Ha.
Haiko na michezo.
Kwa hiyo imeingia tu nyie hamjui mimi ni lehe.
Wajua muungwana ni maneno sio matendo. Wewe ukitaka sisi tukujue wewe nani? Wanjua mimi nani kwanza? Mimi nakuuliza wewe unajua mimi vizuri?
Kwani wewe ni kujua wewe nani?
Oh, kama ulikuwa hujui basi leo nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo namshauri Diamond wanasemaga wasafi. Ndio mimi.
Eh. Sasa wewe kama ulimwambia Mondi Mondi we Mondi aseme wasafi. Sasa nenda kamuulize Uchebe, nilimshauri amfanye nini Shilole.
Ala.
Nyoyo.
Ala.
Mshenzi we. Nakwambia hiki kitu hiki ndugu yako kaweka hapa. Unasemaje?
Mimi nitaka nizungumze nini bwana? Vitu vimeumbwa na Mungu bwana.
Kwa hiyo vimeumbwa na Mungu anafanya bila sheria, sio?
Bwana wetu ache bwana, sina mazungumzo muhimu bwana.
Haya sio mazungumzo muhimu. Sasa nisikilize. Kwa hii mimba mmeikata, naenda kuishitakia mizimu.
Halo! Kunguru kataga ndege. Kwa taarifa yako uchezea vyeupe usichezee vyekundu.
Eh? Eh?
Yeah.
Eh?
Wewe unasemaje?
Endelea kuimba nyimbo kama maisha mashauzi.
Mimi kwetu Tanga wewe. Mimi ndo Mdigo, kasikia Mdigo, mimi ndo Mdigo kweli kweli.
Mdigo?
Mimi kwetu Mdigo.
Mdigo? Sasa utajua Mbeya tunafanyaga nini? Mimi ndo mtoto wa Mbeya, chifu.
Wewe zungumzia Mbeya, uliza Tanga. Tanga uchawi kilo shilingi 3250.
Hata ikawa buku, mimi ndo chifu mzee Msharo.
Ala.
Yeah.
Wewe nenda basi usichanganye.
Hebu twende nyumbani mshenzi wewe.
Chekecha bwana.
Twende.
Chekecha bwana.
Chekecha mwenyewe. Chekecha mwenyewe. Mshenzi kweli. Nyumbani. Nyoko, mshenzi wewe kamalaya wewe.
Wewe vipi?
Yeah. Wewe.
Nini mzee usinitishe bwana, mimi nimekustiri tu, wewe nenda.
Wewe usitishe. Mimi na Tanga zangu Pangani.
Mtajua mizimu ya kwetu inafanya nini?
Fresh.
Haina.
Wewe vipi bwana?
Hamna shida, hamna shida.
Wewe unamtisha nani bwana?
Nashukuru.
Achana naye bwana, mzee mwenyewe kashajifia anatembea kama anaenda anarudi.
Unajua kuna watu wengine kweli.
Shinaribia.
Hapa kweli nimeamini dalili za mtu anataka kufa ana vituko kweli kweli. Kaja hapa anaongea ongea anaongea ongea, anamtisha nani bwana?
Asumwise. Ndile bono nakuulisye. Pilike. Kuulisye mwanangu. Mwa. Hey. Aya, linga kuulisye umbule. Aya. Aya asumwise, aya mwanangu. Kabinti kangu, unasemaje?
Baba, mwenzako mimi imepita miezi mitatu lakini tumbo langu bado hata halikui. Alafu sijisikii tena kichefuchefu, yani kama ile mara ya kwanza nilivyokuwa najisikia vibaya vibaya sijisikii tena.
Uone tumbo lako kukua na hujisikii kama ulivyokuwa unajisikia mwanzo, si ndio? Mwaka kajukuu kangu safi. Mimi ndo mzee Msharo, Nyakyusa wa kwanza Mbeya tajiri hapa mjini. Sawa? Mzee Msharo anafanya vitu. Umenielewa mwanangu? Mtoto wangu. Usijali, ako katumbo nilikokapeleka mbali sana. Mimi nishawahi kudondosha helikopta aeroplane. Ikabogobogobogo nikaidondosha kwa kutumia kidole kaanguka chini.
Kweli baba?
Niko vizuri mimi. Ukiangalia katika wazee wa zamani, mimi hapa ndo nilikuwa shujaa, niliua simba kwa kidole.
Baba.
Awe. Niko vizuri mwanangu. Nafikiri
Kama ni kweli baba.
lazima ukubali. Kuna siku moja wakaja simba 200 wakatumwa, nenda kamuue mzee Msharo, nikawadondoshea kifuti kwa kutumia kidole kimoja.
Baba umenipanga.
Sija kupanga, niko vizuri mwanangu, niko vizuri. Sasa nisikilize.
Ndio baba.
Mimi mjukuu wangu sio mtu mrahisi mrahisi, sawa? Ni mtu mzito, umeelewa? Hiyo mimba nilikoipeleka naijua mwenyewe.
Kumbe ndo maana
Oh.
kwa kuwa
Utalionaje kwa mfano nishafanya mijonjonjo mikandabanda mitonabanta ya Mbeya mikingi baba kunto la makuntu. Wewe hayo utakiwi kufuatilia. Baki hivyo hivyo batupu, sawa? Nenda ndani kapike huko mshenzi.
sawa baba.
Nafanya utukutu kwa wazee kama sisi hamjui shughuli yetu. Bwana. Wanakuona katoto kangu ka mwisho wa kucheza cheza katoto kauzeeni. Nakupata nilikuwa nakupata na miaka yangu ile. Sasa nimekupata uzeeni, mtu kanatoka kamtu huko kanakuja kukuchezea. Ase.
Umekaa napiga simu yangu upokee, kumbe nakula udongo hapo.
Hamna mwanangu.
Yaani umekaa mwanangu muda wote unakula udongo na ndimu.
Ndio. Nimekaa shemeji yako namsaidia kidogo.
Mjamzito mwanangu ndio ule wewe udongo na ndimu.
Subiri, nimeshajiandaa.
Mbona unafanya vitu vya ajabu rafiki yangu?
Twende bwana.
Sasa unahitaji na hivyo vitu mwanangu.
Twende bwana.
Unajua umeniita hapa alafu nazunguka zunguka, kuna tatizo gani?
Baba, mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa na ombi.
Una ombi? Ombi la kuhusu nini?
Baba, mimi nilikuwa naomba. Nimekaa nimefikiria, nikasema ngoja nimuombe baba kitu fulani. Naomba basi nikubalini kikuomba.
Alafu na oga vizuri.
Baba, naomba la kuhusu
Mpumbavu unakuwa kama sio mtoto wa kike. Ongea vizuri.
naomba msamehe Jay.
Jay.
Ndio.
Jay ndio nani?
Yule mchumba wangu.
Mchumba wako. Kwa hiyo kwa akili zako wewe ukaona hiyo ndio point ya kuja kuniambia nimsamehe Jay.
Baba, naomba tu msamehe.
Kwa sababu
Tumbo lake linazidi kuwa kubwa na kula kula udongo, malimao, hadi wenzake wanamcheka na wengine wamemtenga.
nataka tengwe na achekwe alivyokuwa ananiletea,
Sasa baba amekuwa kama mwanamke, mimi leo inaniuma kumuona mpenzi wangu yuko katika hali ile.
kumbe mizimu yangu imefanya kazi vizuri. Hema, hicho ndio nilikuwa nakitaka. Mizimu yangu imenisikiliza, mizimu ya Mbeya. Na mimi ndo nikasema ndio mtoto akanyambala mwaikela nikakula na nsenjere na kwa kumabwe nkutakuta.
Muonee huruma baba yangu.
Yeye alinionea huruma wakati unanitesa humu ndani. Wewe alikuonea huruma.
Baba, lakini yule ni binadamu na binadamu tumeumbiwa kuna kukosea.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sio binadamu na wewe sio?
Binadamu baba, lakini binadamu hujifunza kutokana na makosa. Amejifunza hatarudia tena.
Hatarudia tena.
Ndio.
Hivi nyinyi mpaka mnaenda kitandani mnafanya uzinzi. Kwanza mmeharibu dini, cha pili mmeharibu mila na desturi, cha tatu mmenizalilisha mimi kwenye familia yangu. Hamkuona kama dhambi na dini haipendi. Alivyokuwa ananijibujibu ovyo, alifikiri mimi mwenzi. Na lile jinga jinga lenje likubwa jinga lile. Tena lile nitakuja nitie makofi mimi. Tampa pa pa. Tia mikofi ya maana. Mimi nasema usipoangalia utanilipa gharama zangu zote ambazo nimekusomesha kutoka la kwanza mpaka hiyo form 2.
Naomba muonee huruma baba.
Usinisumbue. Eh? Toka. Toka.
Baba, naomba muonee huruma tu.
Toka baba. Ilo kwa ndani.
Baba nini lakini?
Ndani shenzi we, kwa shenzi we. Matanga yako kwe. Ase. Mege. Tena nikiku wewe. Eli msamehe 7 mara 70 unaijua wewe? 7 mara 70 unaijua wewe? Eh? Bafu wewe. Tena siku nyingine ukivaa hizo nguo zako nikukataza, atakuta utamfuata mama yako marehemu. Unaniita mtu mzima na akili zangu na ndevu, unaniletea udharau, mtoto aliniletea dharau.
Nilivyopigiwa simu sikutegemea kuja kukutana na haya. Mwanangu, umefanya nini hivi? Ni nini hiki mwanangu?
Mimi hata sijui.
Uelewi kitu gani? Eh?
Bi mkubwa wewe acha. Hivi ninavyokuambia nimezunguka naye kweli kweli. Hospitali yote nimemaliza kumhangaikia yeye. Kila hospitali unaenda unaambiwa ugonjwa uonekane. Kila ukaenda ambao ugonjwa uonekane. Baada sielewi nifanyeje.
Hebu tuambie tatizo limeanza anzaje mpaka kufikia hapa?
Kama wiki mbili hivi, za miezi miwili. Miezi miwili.
Matatizo haya bwana. Sasa hivi miezi mitatu. Ujamaa kwanza kaanza kula vindimu ndimu. Kaanza kuangua ukuta humo ndani. Yaani mpaka dakika tatu sisi hatuelewi nini tufanye. Maana nimehangaika naye hospitali yote nimemaliza. Kila ukaenda hospitali waambiwa hakuna tatizo.
Lakini tumbo ndio hivyo, lazima futuka.
Jai mwanangu hanaga tabia za ajabu. Wewe unajua tatizo la mwanangu. Hebu niambie vizuri. Mwanangu ana tatizo gani? Na miezi yote umekaa kimya tu.
Mama, sasa hivi sio muda wa kulumbana, kuangalia jinsi gani tunasolve hili tatizo. Mimi najua kina namna moja ama nyingine ile swala mzee Msharo anahusika.
Mzee Msharo?
Mzee Msharo ndo nani?
Lakini asituchanganye bwana. Mimi sijamshindwa. Yeye kama anaojua huu sitojua ha. Mimi nilikuwa na dawa yangu nataka nimpatie bwana.
Dawa gani?
Huko ndani kuna simenti nitaka nikoroge kidogo na vimaji maji nimkorogee ile simenti nimnyweshe.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Huyo na akili sawa sawa kweli huyo?
Mimi nadhani huyo hana akili.
Lakini asituchanganye bwana. Yeye azungumza tu yale maneno.
Asikuchanganye kivipi?
Mimi naluka naye kivyovyote.
Kwa maana hiyo wewe unajua chanzo cha mwanangu kuwa hivi, si ndio?
Nini sukari?
Dada, hebu tumwache. Huyu mimi nafikiri yuko sawa. Dada, cha kufanya hapa.
Ni kweli.
Hebu tufikirie kama watu wazima, ikiwezekana tukamuone huyu mzee Msharo.
Ni kweli. Uamuzi mzuri.
Tukamuone, tuongee naye kwa sababu sio ni watu wazima kama yeye. Nafikiri yeye ataisha tu haya mambo.
Atatuelewa.
Basi ngoja mimi niwapeleke kwa mzee Msharo.
Sikulaumu.
Na akinizingua mimi namzingua.
Sasa hivi tukienda pale na wewe uwe mpole sasa.
Akinizingua tuzinguana.
Unamzingua vipi sasa kati nitamuomba msamaha hapa?
Asitupendeni basi.
Nakuomba mwanangu. Nakuomba sana. Hebu kaniombee kwa baba yako. Amsamee mwanangu. Najua mwanangu amefanya kosa kubwa. Hebu kenda kakae na baba yako. Msameheni mwanangu. Mwanangu anaumia. Mwanangu anateseka. Nateseka mpaka mimi mzazi. Moyo unaniuma. Tumbo la uzazi mwanangu linaniuma.
Mama, mimi nimekuelewa. Kwenda kumwomba msamaha mzee sio kazi, ila sio rahisi kama mnavyofikiria. Je, amemkosea sana babangu. Je, huyo anayemwombea hapa msamaha, huyo ndo alidiriki mpaka kumtukana babangu. Je, alimtukana matusi ya nguoni babangu. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni rahisi mimi kwenda kukaa na mzee Msharo kwenda kumwombea eti sijui je anaomba msamaha. Mimi siwezi kwa kweli.
Mtu anapojua kwamba hapa amekosea, anapoanguka kuomba msamaha, basi ameshatambua kosa lake.
Kwenda kumwombea msamaha je, mimi sijakataa. Lakini mimi nashindwa kwa kuanzia, naenda kuanzia wapi kumwambia mzee Msharo baba sijui wakina Jay wanaomba msamaha wasamee. Mimi siwezi mama. Je, mimi ameniumiza vya kutosha. Kwa hiyo kwanza je mwenyewe alisema mimi anijui. Sasa sijui mumuulize mimba amempa nani.
Wewe ni binti, na wakati uko na Jay, nyie ni vijana tu wadogo.
Ndio.
Wakati mnafanya kile kitendo hamkujua matatizo yake na matokeo yake ni nini.
Tulikuwa tunajua, na ndio maana mara kwanza kabisa mimi baada ya kujihisi mabadiliko katika mwili wangu nilimfuata Jay. Lakini hakuonyesha kujali, nikambulia tu vipigo, makofi kunipiga, matusi na kejeli. Mimi siwezi, mimi sijui, mimba hajampa mzee Msharo. Na akaniambia kama mimba ni ya kwake basi nimtolee tumboni nimweke katika kisosi. Sasa nashangaa leo mnakuja mnanifuata sijui kuhusu mimi, mimba sio ya kwangu. Mtafuteni tu labda mjaribu kumtafuta aliyempa ile mimba, lakini sio mimi wala sio mzee Msharo.
Mwanangu, huo wote ni ujana, na aliongea hakujua kwamba matokeo yake ni nini. Tuse mwanangu, nenda kwa baba, nenda, atakuelewa. Wewe ni mtoto, atakuelewa tu.
Nitajaribu ila sio asilimia zote.
Sawa mwanangu, nakutegemea, nakutegemea mwanangu.
Sawa mama, haina shida.
Nenda kaongee na baba.
Nitajitahidi.
Mwanangu, kajitahidi, atakuwa yuko sawa, na mimi nitamkalisha zaidi na zaidi, atakuwa yuko sawa kuliko yale mateso anayopitia mwanangu.
Nitajaribu.
Mwanangu unajua anaumia, anaumia sana.
Hata mimi niliumia hivyo hivyo, hata babangu aliumia hivyo hivyo kama nyinyi mnavyoumia.
Ni sawa, si tumekosea, nimekosea mimi pamoja na mtoto wangu. Naomba, na kuomba mwanangu, na kuomba chonde mwanangu, nenda kaongee na mzee, kaongee na mzee mwanangu, kaongee na baba.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitajitahidi kwenda kuongea na baba. Akinielewa sawa. Ila siwapi asilimia zote.
Nitashukuru nitashukuru mwanangu.
Ila nakupromise nitajitahidi. Haya mama, mimi naenda hapo, asije kanikuta baba mwenyewe, maana ndio njia yake.
Sawa.
Ikawa shida nyingine tena.
Aya mwanangu, haya.
Haya, kwa heri.
Haya.
Tafanyaje mimi? Haya mambo mbona naona kwangu kama ni magumu. Lakini Mungu ashindwi na jambo. Najua yatakaa sawa tu. Haya, ngoja nimwachie Mungu mwenyewe.
Na kuchabo tu na kuangalia. Endelea na tabia zako hizo. Haya, mnasemaje?
Baba, mimi ni mama yake Jei na nimekuja pamoja na kakaangu, tumekuja kukuomba msamaha. Tumekosea na mwanangu pia amekosea.
Mmekosea nini? Mimi hamna mkosa mlilolikosa.
Mzee wangu, sio kama hatujakukosea, tumekukosea. Hasa sasa kijana wetu ndo kakosea zaidi. Unajua vijana hawa, yani itakiwa tuambie sio watu wazima, ili tufuate utaratibu mzima unavyotakiwa kufuatwa. Lakini yeye wanapenda shortcut shortcut hawa. Tusamee mzee wangu, kweli tumekukosea, tusamee.
Sasa nyinyi mmekuja kwangu, kwani mmekosea nini? Mimi sina makosa na mtu yoyote. Sijui tunaelewana. Mimi hapa siwezi kusamehe vitu ambavyo havivyo. Mimi sielewi.
Mzee wangu, tumekukosea sisi na vijana wetu, hasa hasa vijana wetu tumekukosea.
Hamjanikosea.
Baba, tumekukosea.
Unajua mimi nashindwa kuwaelewa. Maana tumekaa muda wote tumweleza mtu haelewi. Tumwambia mtu haelewi. Maana yake nini? Sisi ni watu na akili zetu timamu bwana. Wewe umekuwa nani wewe?
Mzee mama vipi tena na wewe?
Ah, asituchanganye bwana. Yeye amekuwa nani bwana?
Wewe unasemaje?
Maana kila ukanenelo itamsikila, kila ukanenelo itamsikila.
Wewe naye Zamwamwa sasa unafanya nini tena?
Asituchanganye bwana. Wewe umekuwa nani wewe?
Kwangu unaleta jeuri na pale juu bila mimi wewe usingekaa.
Wewe umekuwa nani bwana? Hii nayo nyumba hii.
Unabishana mimi?
Ah, wewe usichanganye banda lako la kufugia kuku hii.
Eh?
Usichanganye bwana.
Atoka kwangu.
Zamwamwa. Sasa kilichotuleta nini mpaka unakuja kufanya nini na wewe?
Anachukulia poa huyu. Mimi nenda zangu bwana. Ah, tuzungumze na nini?
Toka bwana, ondoka kwangu.
Tuseme nini nauliza?
Tena na kwa lete uone.
Ah, tuongee na nini?
Lete hiyo uone. Mshenzi wewe.
Mimi siwezi kukaa kumsikiliza mtu mpuzi kama huyu.
Nasema ondoka.
Wewe umekuwa nani wewe?
Na nyinyi ondokeni.
Sina akili zetu timamu ndo kuzungumza wewe. Wewe nani?
Ondokeni kabla sijawaitia wezi. Wewe mnamfuga huyu kichao, kichao. Ondokeni. Washenzi nyie. Kile kwa mzee Mshalo. Toka kilichowaleta nini? Washenzi kweli. Fyefye, fyefye, fyefye. Na tena msipoangalia nitawaweka kwa namna mweka mingine mgongoni. Ndio mtajua mzee Mshalo ni nani. Umbafu nyinyi. Na mtia mingine mgongoni ile akitembea na mimba mbele akirudi na mimba nyuma.
Jua kali.
Jua balaa, afu nimezunguka.
Sasa umefanyaje? Maana na wewe ishiwagi na makovu. Sijui hata umefanyaje.
Hapa sasa si kazini niliumia. Kazini niliumia.
Mtu chake.
Mzima lakini.
Ah, niko poa.
Za hapa.
Fresh.
Bwana nimezunguka mizunguko yangu yote huko. Si unajua mambo yanaendelea kwenye familia yetu bwana. Ni balaa.
Kuna nini tena? Maana nyie hamuishiwi kila leo. Haki ya Mungu.
Wewe acha.
Eh?
Si unajua tena huko kuna msala huko mzee Mshalo kafanya mambo huko hatari.
Mambo gani tena?
Si unajua kitoto chetu kile cha mwisho kile kituse. Sasa kile sikimepata mimba.
Huyo mtoto sasa hivi mjamzito. Na shule itakuwaje?
Shule inaendelea kama kawaida.
Huyo mume wangu bwana acha masia. Anasomaje sasa huko mtu ana mimba?
Hivyo namjua mzee Mshalo vizuri au namsikia? Yule kaka ni hatari. Ile mimba sasa kaigeuza kwa yule mtoto wa kiume. Ina maana sasa yule wa kiume ndo na mimba, Tuse ile hana mimba tena.
Maana hapa nilikuwa najiuliza na shule itakuwaje?
Shule.
Kumbe mimba hana.
Sasa unajua mambo yake kaka makubwa.
Toka lini mwanaume akabeba mimba?
Sina ndo sasa ndo gumzo mtaa mzima. Maajabu haya. Ndio tulikuwa na hangaika kwa tunaomba msamaha na nini na nini.
Shemeji yako.
Mambo ya kaka mtaa mzima.
Na huyo mama huyo kijana anasemaje labda?
Mamake ndo analia tu muda wote sasa naomba msamaha pale.
Maskini.
Kaka hataki. Nakwambia mimi bwana siwezi mtoto wangu asisome eti kwa sababu ya wewe. Ya wewe mtoto wenu, alafu mtoto wenu aendelee kusoma, mimi wa kwangu akae nyumbani. Kaichukua mimba kairudisha kwa mtoto yule wa kiume.
Yeye sasa hivi anakula tu maembe.
Wewe mwanaume nacheka kama mazuri.
Haya. Mimi mwenyewe nilikuwa naomba msamaha wale, lakini huko tena nacheka.
Wewe ongea na kaka bwana.
Tuko.
Nikushauri tu mume wangu. Yule ni kakako kabisa. Hebu nenda kakae naye uzungumze naye. Sio kweli. Hivi mwanaume kweli abebe mimba kweli mume wangu? Hebu kambembeleze bwana apunguze hizo hasira nyingine hata hazifai. Mwenzangu utamuogopa kakako.
Ndio hiyo sasa. Ah, yule hana tatizo. Ukifanyia ubaya ndio shida. Basi mimi nitaongea naye kama unavyosema
Hebu mbembeleze bwana.
ili usudi aweze kumsamehe mtoto wa watu.
Mwenyewe tamuona ni wa ajabu sana.
Wewe acha.
Mimi sijawahi kuona mwanaume.
Usi mwanangu. Unaona mwenzio anachokifanya? Unaona mwenzio mateso anayopitia? Hapo kuna maembe, kuna sijui ndimu, sijui kuna udongo. Au muonee huruma mwenzio? Tuse.
Abe.
Hata ungelikuwa ni wewe kweli hivi. Muonee mwenzio huruma. Naumia. Naumia juu ya mwanangu.
Mama, mimi sio kama simuonee huruma Jay. Namuonea huruma sana. Tatizo ni baba. Baba hataki hata kusikia kitu chochote kinachohusiana na Jay. Yaani sijui hata anafanya nini.
Mjomba, hem punguza basi hayo maembe na wewe. Ah. Maembe, mandimu, itakuja kusababisha hata homa sasa. Binti yangu.
Abe.
Hivi kweli umeshindwa wewe, umesema baba yako mzazi yule?
Ndio ni babangu.
Fanya kitu basi, hata lia mbele yake. Lia kutwa nzima, watakula utaki akuonee huruma ili amsamehe ndugu yako, rafiki yako hapo yeye. Ha?
Mjomba, hicho unachosema kinachoitwa kulia. Yaani nimelia nimelia mpaka basi. Lakini baba hataki kunielewa. Yaani amenipiga kama mbwa. Hataki kusikia kitu chochote kinachohusiana na Jay. Sijui hata nafanya nini.
Mimi hata sielewi kwa kweli. Kazi zangu zote nimeacha, shughuli zangu zote nimeacha, siku zote niko hapa, masaa yote niko hapa. Namwangalia mwanangu mateso anayopitia. Je, mwanangu, maisha haya mpaka lini? Sasa kama wewe jinsi mwenzio unavyomuona mateona anakula na udongo. Hebu niambie, ndimu ziko hapo, maembe yako hapo, udongo, yani kama chai anakula au kama chakula anavyokula. Kama wewe unamsaidiaje?
Nimefikiria hapa labda nijaribu kumshirikisha shangazi na baba mdogo, ili wao wakajaribu kuongea na baba tuone kama atawaelewa.
Sawa, naona itakuwa ni jambo jema zaidi.
Ya, ni wazo zuri.
Labda ye wenyewe wakienda kuongea na baba labda anaweza akawaelewa akamsamehe.
Basi hebu fanya hilo pasipo kuchelewa.
Sawa mama, nimeelewa.
tuweze kumuokoa mwenzio.
Nitaenda kwa shangazi na baba mdogo, nitaongea nao, nitaelezea kila kitu kinachoendelea. Alafu wenyewe ndo atajua jinsi gani ya kumsaidia Jay.
Mambo ndo kama mnavyoona hivi. Mwisho wa siku kitatokea nini? Tunafikiria mbele huko itakuja kutokea nini? Jitahidi jamani, sawa?
Sawa, nitajitahidi.
Kazi zote nimeziacha. Niko hapa masaa yote, siku zote niko hapa kwa kumwangalia. Je, haya mateso mpaka lini? Na kwa nini ulifanya hivyo?
Mzee Mshalo, mzee wangu, tumekuja kwa ajili yako hapa, tukae tuzungumze. Mzee wangu, tumekosea sawa, lakini tusikilize.
Sasa nimehamia mtaa wa saba, ile nyumba sio nyumba, mateso pili pili pia pia.
Baba. Baba mzee Mshalo. Baba.
Sasa nimehamia
Ongea naye wewe mwanamume mwenzie, atakuelewa kakaangu.
Sasa ndio hivyo, sasa mimi nitafanyaje hata kuitika? Mzee Mshalo, mzee wangu, tusikilize basi. Makosa huwa hasimami kwa visiki. Makosa watu ndio wanafanya makosa, wanawasamehewa, lakini mzee wangu tusamee basi, tumekosea na sisi. Mzee wangu, sisi ni watu wazima wenzio, tunaomba tukae tuongee.
mtaa wa saba.
Tunajua una hasira na sisi, lakini hebu rudisha moyo nyuma mzee wangu. Tuongee kidogo, dada.
Kaka, wewe ni mwanaume, jaribu kuongea na huyu mzee.
Mzee Shalo.
Mzee wangu.
Mzee Mshalo.
Mzee Mshalo. Mzee Mshalo. Sasa tunafanyaje? Mzee Mshalo.
Kaka mimi hata sielewi, sijui kama mwanangu atapona. Hivi mwanangu atapona kweli?
Na dada usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Mambo yenyewe haya hata mzee Mshalo hatuelewi. Hata tusikilizi kweli.
Sawa. Turudi siku nyingine. Sasa kama hataki kutusikiza usiseme tu kwamba pone, na maana unaukufuru Mungu hivyo dadangu.
Kaka mwanangu sijui kama atapona.
Sasa unaenda wapi? Ngoja kufanya nini hapo? Umeitwa? Hebu rudi ndani bwana.
Oh, mimi nimekuja tuyajenge huko.
Tuyajenge nini? Rudi ndani, mimi nitakuita basi. Rudi ndani. Sasa huko unaenda wapi? Huko ndo ndani huko? Dadangu.
Ndio hivyo, hali ya mgonjwa nimeiona. Kwa kweli hali yake ni mbaya sana.
Yaani hapa tulipo ni kama miezi 6 hivi tangia tatizo lianze hivi.
Kwa ile tutakuwa pamoja.
Tumehangaika hospitalini tumeshindwa, mara anakuambia ugonjwa hauonekani. Tumehangaika we, inaonekana Uswahili. Tukapeleleza imetokea wapi hili jambo. Akaonekana mzee Mshalo, lakini tumemfuata kumuomba msamaha akatukatalia kata kata.
Kuhusu kakangu, siwezi nikamkatalia. Kesi kama hizi, yani kwake sio ngeni. Ila tu mimi nafikiri tutasaidiana. Kuna kakangu naenda kuongea naye, kisha tunakufuata tuende wote kwa yule mzee ili tukazungumze naye.
Sawa, sina kutegemea wewe sasa.
Nashukuru kaka, tutakuwa pamoja.
Na kutegemeana dada yake, yani dada yangu mimi halali. Kutwa kucha nalia, na ni kweli ukija kuangalia mtoto anaumia. Ah, nitakuja siku njema.
Haya, baki salama.
Haya.
Ah.
Unanicheka vipi?
Vipi tena?
Safi. Haya, niambie.
Njaa uchovu?
Nimeamka toka saa 11. Nimemwandaa mume wangu kuondoka kazini. Baada ya hapo nimefanya mausafi humu ndani, nimemaliza, nimeanza kufua. Hiyo minguo yote unayoiona hapo nimetoka kufua saa hizi. Kwa hapa nilipo nimechoka, afu njaa inaniuma.
Pole.
Yaani sijui hata nikwambieje.
Nimekuja sasa, ingia jikoni upike tule.
Akati leo najidai wifi yangu umekuja utanipikia.
Ha. Yaani mimi nimeoa nipikie eti niingie jikoni. Unanichezea nini wewe?
Muone kwanza, basi nitakupikia utakula.
Namna hiyo. Niambie wifi yangu.
Jipya hata sina.
Unakosa jipya kweli wifi yangu?
Nimekumbuka. Jipya ninalo.
Wewe tena.
Jipya ninalo shoga yangu.
Aya, nipe hilo jipya nilisikie.
Haya, kitu gani kinachoendelea kwenye ukoo wenu au kwenye familia yenu nyinyi jamani?
Kipi tena hicho?
Aka katoto ka mzee Mshalo aka nasikia kamepewa ujauzito, kamepewa mimba. Inakuwaje wifi yangu?
Ni kweli wifi yangu, kama ulivyoyasikia. Yule mtoto wa mwisho wa mzee Mshalo kapewa mimba. Sasa basi, yule kijana alompa hiyo mimba alivyomdanganya danganya, leo hii kamkataa.
Mama.
Shemeji yako alichokiamua mama, kachukua ile mimba na kumkabidhi yule mvulana akahangaike nayo.
Mungu wangu. Mungu wangu. Wifi. Toka lini mwanaume akabeba mimba? Toka lini wifi yangu mwanaume akabeba mimba? Anaizaazaje wifi yangu?
Mimi na wewe hatujui atazaaje.
Ama kweli dunia imegeuka. Kwa wifi, nyinyi familia nzima, ukoo mzima mmeshindwa kukaa na mzee Mshalo mkaongea naye jamani.
Hivi wewe shemeji yako mzee Mshalo mjui? Anashaurikaga yule. Ukae kabisa eti umshauri. Tumeshauri wanandugu mpaka tumechoka. Sasa hivi tumeamua kuacha.
Makubwa ya dunia haya jamani. Na huyo mama wa kijana naye.
Wifi yangu yule mama Kila akija analia chozi hili la
Kubwa jamani, mimi hadi naumia.
kuumia lazima. Lakini shogangu, kwanza tuachane nayo.
Wewe umeshaanza hivyo.
Hebu tuachane nayo kwanza, umbea tuweke pembeni. Wifi yangu, mwenzio nimekuja. Si unajua kesho Jumatatu?
Umeshaanza hivyo. Umeshaanza wifi yangu.
Sasa wifi, nisipokuja kwako niende kwa nani? Na najua hapa ndo yupo mke wangu, lazima nije. Shogangu, niazime hela kesho Jumatatu vikoba. Sina hata shilingi 100 nyekundu mkononi kwangu wala mfukoni mwangu.
Leo hiyo. Siku zile ulikuja, oh, wifi nikopeshe hela sijui nini, kesho vikoba, mimi siku mbili hizi tu nakuletea hela yako. Mazima. Mpaka leo.
Wifi yangu,
100 nyekundu hujanirudishia, leo tena unataka.
hayo yalopita hayo tuyaache huko huko, tuangalie hili. Utanisaidiaje?
Si unajua mimi dhaifu tena kwako.
Usipokuwa dhaifu kwangu utakuwa kwa nani?
Umeona eh? Ndugu wa mume nawapenda, mtoto wa kike nipo ndani ya mjengo.
Sasa kumbe.
Akamie.
Kazi ya kaka hiyo.
Sasa sikia nikwambie, hela nitakupa. Ila bwana mkubwa hivi tunaongea nasikia akaingia huko. Kwa hiyo saizi nitamkuta yuko chumbani. Sasa hapo nilipoweka nikaenda kufunua akajua mimi nina hela. Njoo kesho asubuhi ile mida yake anayotoka kwenda kazini, wewe njoo. Ukija nitakupa utaenda kulipa.
Kwa hilo wifi yangu, wala usijali. Kikoba chenyewe saa 8. Nakuja mapema kabisa.
Eti basi uwai na wewe uje tupike mlenda, mimi nimeumisa.
Enzi zetu sisi tulikuwa tunaheshimu watu wazima. Sasa nyinyi msamaha msamaha msamaha, mnanisumbua, mnanisumbua. Sitaki, sitaki, sitaki. Shenzi.
Lakini sasa kaka, hebu nisikize nami mdogo wako. Hebu muonee huruma huyo mama kwanza alivyohangaika huyo mama, hebu muangalie. Kama siku ya tatu yote naomba msamaha, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anavyosumbuka mama mchana na usiku. Hebu jaribu kumsamehe. Kama atakuja kurudia tena hapo tena, hata mimi mwenyewe sitomwombea msamaha.
Kumsameni, kumsameni. Unajua wewe matusi niliyotukanwa mimi nimetukana matusi ya nguoni makubwa. Tena na yule lijinga lijinga yule za muama yule za muama. Yule za muama yule. Yule likubwa jinga miguu imekama kushoto liza muama lile. Jitu sio jitu, zozote sio zozote, limekaa kijinga kijinga tu. Baada ya kumshauri mambo mazuri yule mtoto anakuja kushabikia upumbavu na ujinga. Sasa nimesema mimi ndo mzee Msharo, simsamehe.
Kaka, kumbuka sisi ni binadamu. Tumeombiwa kusamehe, kukosea na kusamehe. Na hata maandiko yanatufundisha kwamba samehe 7 mara 70.
Ndio.
Na usiposamehe nafsi yako, utaweza kusamehe nafsi ya mwenzio.
Mnanifundisha dini, mnanifundisha mimi dini. Samehe mara 70 mliiona wapi? Mbona yeye hakunisamehe? Mimi hakutukana matusi ya ngoni. Tena Luiza mama huyu ningejua ningemhamishia yeye mimba. Washenzi. Sasa mama sikusamehe.
Hebu fikiria na huyu mama anavyohangaika usiku na mchana. Amejirudi kuja kuomba radhi, jaribu kumsamehe.
Baba, tumekuja kwako, hii ni mara ya tatu. Baba, nimekuja tusamee. Msamee mtoto wangu. Tusamee baba.
Huyo JJ huyo, sijui JJ mnani. Nataka nikwambie kitu mama. Naomba tena unisikilize. Sisi watoto wetu tunawaweka ili wasome wafike mbali. Lakini watoto wenu wanakuja kuburuburuni wewe watoto wetu, kuburuburuni wewe watoto wetu. Wanaburuburuni mwisho wa siku wanawaweka mimba. Wakiwaweka mimba wanawakataa. Kwamba mimi sio mimba yangu, sasa we mimba yangu sio, wanawakataa. Sasa mimi ndo maana nikaonyesha mfano kwamba watoto wetu tunataka wasome, wafike sehemu mahala pazuri. Watoto wetu kudanganywa danganywa. Familia zetu za umasikini zisisababishe visenti vyao wanazobebea nyanya hizo waje kuwadanganya watoto wetu. Marufuku. Na hata kama nitatoa msamaha, natoa kwa masharti. Sawa?
Sawa baba.
Sharti la kwanza, mtoto wako amuoe binti yangu kwa kuwa ndiye ameanza mambo yake yale.
Baba, nashukuru. Mimi niko tayari.
Au niende nikamlete pia mwanangu?
Hapo atapona. Sharti la pili, wewe ondoka kule, utakuta amepona, ila tu amuoe binti yangu.
Sawa baba, nashukuru.
Umeelewa?
Baba.
Haya, sikiliza, leta mikono yako mbele miwili, nyosha hivi, gawa hii mikono. Nenda, nimekusamehe na mwanao nimemsamehe, ila masharti yangu yale yale niliyokuambia. Inabidi tushaunganisha ukoo, sawa? Amuoe.
Sawa. Sawa, nimekubali.
Haya, nenda, nenda salama, nenda.
Haya, asante.
Hapa mmeridhika sasa, si ndio?
Bwana huyu mama kahangaika sana kwa kweli. Acha tu wamsamehe kwa sababu amepata tabu.
Unajua watoto wetu tunapeleka shule, manake wakatoe ujinga, na mwisho wa siku wakisoma vizuri, wakisikiliza walimu wanapata ajira.
Sawa sawa.
Na mtoto wa kike akijitunza vizuri anapata mwanaume mzuri, si ndio?
Ndiyo maana yake.
Sasa vijana wanafika wakati wanaanza kuwadanganya danganya watoto wetu, sijui nitakupa hiki, kulingana na njaa zetu wazazi tulizonazo, anaona ni nafasi watoto wetu kuwadanganya. Sijui tunaelewana? Sasa tabia hiyo tutakomesha.
Nishakuelewa.
Akimpa mimba mtoto wangu narudisha, awakiliwapa mimba watoto wetu tunarudisha. Ndio tabia, tumechoka kuongea. Na hivyo nitaishauri hata serikali kwamba turuhusieni kaka kwa mchezo, watoto wetu akipewa mimba tuwe tunairudisha. Na bado nilikuwa nafikiria kumpa mimba ya nyuma, dau anabeba.
Hiyo nimekubali hiyo kaka. Hiyo nimekubali.
Mbe mchana, niko vizuri bwana.
Ndio.
Bwana niko vizuri.
Dadangu sita nikwambie nini? Asante sana. Kwanza nakushukuru sana kwa kweli.
Mimi niseme pia nashukuru kwa kweli. Kwa sababu ukisema unishukuru mimi unakosea. Hili jambo kumbuka kaka ni letu wote, sio la kwenu tu.
Wewe ndio utakuwa ushukuriwe sana. Kwa sababu unafikiri bila wewe leo mzee mimi ningemweza kweli? Kwa sababu mara ya kwanza alitutimua. Mzee mtata yule. Nashukuru sana kwa kweli dada.
Kakaangu namjua mimi. Yaani yule tabia zake nazijua mimi. Eti akitaka kufanya kitu useme umshauri akubali, sidhani. Lakini kwa hili tushukuru tu kwa kuwa amekubali, limemalizika, tunamshukuru kwa kweli. Kwa hiyo usiseme eti unanishukuru unafanyaje. Sisi sote tushukuru kwa ajili ya yule mzee kukubali. Kumsamehe yule kijana
Sasa dunia na mambo sana. Lakini nashukuru kwa sababu sasa tumeshasogeza hata udugu, ushakuwa pamoja. Ni jambo la heri pia.
kabisa, kwa sababu watoto wametengeneza familia.
Ya, ni kweli.
Yaani udugu umejengeka. Alafu kingine hata mama kufikiria sema kuumia ni lazima kwa mtoto wa kiume kubeba mimba sio mchezo.
So mchezo bwana.
Basi
Kilichokuwa kunanipa maumivu zaidi pale ninapomuona mpwa wangu analambalamba ndimu, sijui anakula miudongo, mikaa, yani alo ilikuwa inaniuma sana. Dadangu kutwa kuchwa analia tu. Na ndio maana nakwambia nashukuru sana kwa sababu haya yote sasa yameisha.
ni kweli, na mimi pia niseme asante kwa kushukuru, kwa sababu mtende wa wema amekumbuka wema. Unashukuru kwa kweli.
Haya dadangu.
Haya basi mimi nashukuru.
Haya, Mungu akusaidie kwa unapoenda.
Amina. Mimi nafikiri niwaache.
Haya, karibu.
Haya. Mbona mpendeza hivyo vipi?
Hey.
Maana naona kipochi mkononi.
Ndiyo, shangazi Jay leo amesema huyo kunichukua.
Yaani wewe huyo jei wako abanduki mdomoni.
Hata katika wakati Jay ndo sakafu wa moyo wangu.
Wacha wewe.
Nampenda kweli Jay.
Karibu baba.
Wewe show.
Marhaba, vipi hali?
Salama.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Mambo shwari.
Poa. Hai.
Naona tayari. Fanya basi tuwahi.
Hata umsalimii baba.
Yupo ndani?
Hey, yupo.
Mwite basi.
Baba. Baba. Baba.
Naam.
Kuna mgeni.
Nakuja. Jai.
Ndio, shikamoo.
Maraba.
Sijambo bwana.
Ujambo?
Sijambo.
Ujambo?
Naam, naam.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Umekuja kuchukua mzigo wako wetu.
Nataka nimwaishe kidogo, sijui kliniki tena muda ushasogea.
Safi. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka. Umefuata mila na desturi na tumeisha kujua kwamba wewe ni mwanafamilia yetu. Sio kona kona. Haya, chukua mzigo wako ondoka nao. Eje. Wewe mtoto wewe Jai. Wewe Jai wewe. Jai.
Ah, bye bye.
Bye. Mungu akubariki sana. Dogo, twende ndani. Twende ndani kaka ni. Twende.